34 vipya 24 zilizopita na kufikisha visa vyote nchini hadi 2474. Kaunti za Mombasa, Nairobi na Busia zimeendelea kusajili idadi ya juu mfululizo ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona. Visa hivi sasa vikitarajiwa kuchangia namna serikali itakavyotoa mwelekeo hapo kesho, wakati ambapo muda wa kafyu ya macheo hadi machweo ikitarajia kufikia ukingoni. Mwanahabari wetu Emmanuel Tu na taarifa hiyo.
134 people have tested positive.
Imekuwa sasa ni mtindo visa kukwea kila uchao, ila leo visa vilikwea tena mlingotini baada ya sampuli 3177 kuwekwa maabarani.
The cases are distributed in the following sub-counties as follows. In Mombasa, from the 67 cases, we have 25 in Kisauni, 12 in Jomvu, Changamwe and Mvita have 10 cases, and Likoni has 1 case. In Nairobi, the 31 cases are from Kibera, we have 19, Westlands 7, Makadara 3, Lang'ata and Embakasi East 2, Ruaraka, Kasarani and Embakasi South have 1 case each.
Sasa Kenya imefanikisha kuchunguza visa 90,875 hadi leo tangu wingu la korona kuligubika taifa. Katika kaunti ya Busia, visa vyote vikiwa vya madereva wa malori ya masafa marefu.
And in Busia, all the 15 cases are from truck drivers at the border point.
Hali kadhalika, baada ya siku 79, vifo 79 vya jinamizi hilo vimeripotiwa baada ya kisa kimoja zaidi kuongezeka.
Sadly, we have lost one more patient to the disease, and this brings the total fatalities to 79. And our deepest condolences to the families of the departed.
Na katika juhudi za kupunguza mkurumbano kwenye karantini, serikali sasa imeweka mpango wa kuzindua kipakulizi cha Jitenge ili wagonjwa wasioonyesha dalili za ugonjwa huo kutibiwa nyumbani. Kuendelea kukwea kwa visa vya ugonjwa wa korona nchini vinaendelea kuongezea shinikizo kwa serikali, huku muda wa kafyu ukitarajiwa kukamilika hapo kesho. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Visa vya